Morogoro Batiki Group, lakini pia ni mwenyekiti wa JATA, chama cha wajasiriamali mkoa wa Morogoro, lakini ameambatana na Filipo Fahamuel. Bila shaka kama nitakuwa nimetaja vizuri, baadaye atataja pia vizuri, mambo ya kuja kukosea majina ya watu hapa sitaki. Mrutu ambaye ni mkurugenzi kutoka Mrutu Agro, hii ni Solution Company Limited, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa JATA, lakini vivyo hivyo vyo ni vingi, ni mwenyekiti wa kilimo na ujasiriamali SACCOS Limited. Vyo ni vingi, lakini tutajua tu leo tunazungumza kuhusiana na nini. Ni wakaribishe sana, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Kwenye UWAJATA fursa ni nyingi. Kama unavyoona nimekuja na kaimu wangu hapa. Huyu bwana yeye ni balozi wa chakula na kilimo Afrika.
Na kilimo.
Hebu fikiria, huyu ni balozi wa kilimo na chakula Afrika kutoka UWAJATA.
Na chakula Afrika kutoka UWAJATA
Sasa uone kwamba kuna fursa za ndani na nje.
na nje.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa mwanachama ajue kabisa, kwanza cha kwanza andae passport.
Okay.
Maana saa hizi sisi tunawaza kurukana ndege tu. Yaani fursa za kibongo bongo saa hizi tushazimaliza. Tutataka za nje saa hizi.
Hatari hapo hapo, kama vile naona jinsi mkurugenzi Mrutu Agro-Solutions Company Limited, lakini pia ambaye ni makamu mwenyekiti wa UWAJATA.
Umeona eh?
Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na sasa hivi anakwea sana pipa, lakini anatuwakilisha vizuri. Lakini kwa kauli yake, hebu niambie katika zile fursa ambazo kiuhalisia ukiwa UWAJATA leo hii mwanamke mjasiriamali aliyoko nyumbani anasema lazima nikimbilie huko ninakoitwa, nini ambacho atasema kweli mimi naenda kufaidika? Kama leo hii tunamtizama mwanaume, unajua wengine pia wametizama kwamba wanaume bwana, kwenye swala la ujasiriamali wenyewe kama hawatafsiriki sana, anatafsirika sana mwanamke. Labda kwako Filipo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa jinsi ambavyo umenikaribisha, lakini pia ni pongeze mwenyekiti wangu wa UWAJATA, maanake ameshaongea mengi na pengine nitakuwa na machache ya kuzungumza. Lakini kabla sijaanza kujibu swali lako la msingi, nijitambulishe kama ulivyosema, naitwa Filipo Fahamuel Mrutu. Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mrutu Agro-Solutions Company Limited, Smart Entrepreneurship Innovation Center, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa UWAJATA mkoa wa Morogoro, na pia ni mwenyekiti wa Kilimo na Ujasiriamali SACCOS Limited. Na hilo ulilosema mwishoni, mimi pia ni balozi wa masuala ya kilimo na chakula Afrika. Kujibu swali lako la msingi, kikubwa ni kwamba dunia imefunguka na Tanzania sio kisiwa kama Mheshimiwa Rais wetu anavyosema, na kwa kweli ni kwamba dunia imefunguka na Tanzania imefunguka, na hivyo fursa zinazokuja ninatakiwa tuzichukue, sio kuziacha, kwa sababu ukiziacha haimaanishi kwamba hazitachukuliwa. Ukiziacha ni kwamba kuna wengine watakuja, watazichukua, watazibeba. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi huu wa 4 2024 kuna fursa kubwa ambayo tunatakiwa tuichukue, na fursa hii ni kwamba CRDB Foundation kwa kushirikiana na UWAJATA mkoa wa Morogoro wanaweza wakapata fursa wale wote ambao ni wadau. Wadau gani? Tunasema kwanza wajasiriamali, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara na watu wengine ambao wanataka kuondokana na umaskini. Kwa hiyo kama ni mtu yeyote anataka kuondokana na umaskini, ni kwamba kwanza anatakiwa ajiamini, athubutu, aweze kuona fursa na kuzifanyia kazi. Sasa fursa mojawapo ni hii ambayo imekuja pale Tanzanite Morogoro, kwamba uweze kuja kufika kusikiliza kwamba hiyo fursa inasemaje. Fursa yenyewe ni ya Imbeju CRDB Foundation, jinsi ambavyo wamefungua fursa ya kuweza kupata mitaji laini, mitaji laini ambayo ni tofauti na hii mitaji mingine ya kawaida kupitia taasisi zingine au mfumo wa kawaida. Kwa hiyo watawezeshwa, watapata mikopo, lakini pia wataweza kupata connection au network. Kwa hiyo ni jambo adhimu na muhimu sana ambalo tunatamani kila mtu anayesikia aweze kufunguka, aweze kuja. Wanasema usikatae wito, kataa kile unachoambiwa. Kwa hiyo wasikatae wito, wanaweza wakapishana na gari la mshahara.